Hiki kinachoendelea mtandaoni kuhusiana na mapacha wanne wa huyu kinyozi wa Alikiba, kwako wewe mlipokeaje?
Mimi yule kinyozi wa Alikiba Festo Kise ni mshikaji wangu. Hata ukienda pale Tabata ukauliza Kobelo na Festo Kise wako vipi, wanajua. Tunarudi. Mimi yule mke wa Festo Kise ni mshikaji wangu. Unaelewa eh? Na Festo Kise alimuoa yule msichana, alimkuta yule msichana ni rafiki yangu sana. Siku hiyo yule msichana amekuja kunitembelea nyumbani, yule Festo Kise ndo akamuona, akasema mwanangu Kobelo, huyu mwanamke, huyu msichana mimi nimempenda. Umeshaelewa eh? Nilipomwambia, aliponiambia nimempenda, nikamwambia basi haina shida, huyu ni mdogo wangu. Ushaelewa, ni mdogo wangu, anakujaga hapa tunapiga story anaondoka. Kwa sasa wewe kama unataka kumchukua haina shida. Nikampa namba yake, wakapendana, wakaishi pamoja. Sasa walipoishi pamoja, sababu mimi Festo namjua, yule mwanamke namjua. Kwa walipoanza kuishi pamoja, yule msichana mke wake mimi anifichi kitu. Ananiambia kila kitu. Kwa sababu yule msichana wake alikuwa ana bwana mwingine pembeni. Sawa? Ambaye sasa huyo bwana na yeye alikuwa ni rafiki yangu, kwa sababu naye alikuwa anakuja pale. Kwa akija kunitembelea siku labda anakuta huyo sasa mdogo wangu amekuja naye kunitembelea. Kwa anamfanyaje? Anapiga naye story nini? Sasa yule binti si mdogo wangu mimi alikuwa nifichi. Kwa sasa baada ya kuwa hivyo, Festo Kise alipompenda yule kinyozi Kiliba alipompenda yule binti, wakapendana, lakini yule binti alikuwa na bwana mwingine pembeni. Sasa yule binti akawa anampenda tena Festo Kise, lakini akawa anaendelea na yule bwana pembeni. Kwa sasa alipopendana na yule bwana pembeni, yule binti alienda kwa Festo Kise kuishi naye akiwa na ujauzito wa yule bwana. Umeshanielewa? Lakini alipoenda akiwa na ujauzito wa yule bwana, ndo akajifungua akiwa na Festo Kise mapacha wa kwanza. Kwa alipojifungua mapacha wa kwanza wakawa ni wa yule bwana, lakini yule mshikaji Festo Kise akang'ang'aniza kwamba ni watoto wake. Naye ameona amejifungua mle mle kwenye ndoa, akakubali kwamba ni nini, ni watoto wake, lakini sio watoto wake. Wameendelea, yule ameendelea na Festo Kise. Yule binti akawa anaenda kwa nani? Kwa yule bwana pia anarudi. Akabebaga ujauzito pia kule. Akaja akaniambia, sasa kakangu Kobelo, mimi nimepata tena ujauzito lakini sio wa huyu, ni wa yule mwanaume wangu mwingine.
Alikwambia wewe?
Hiyo si mdogo wangu anifichi. Mimi nikamwambia, sasa kama baby itakuwaje? Akasema lakini wewe uko kwenye ndoa, na isije kavunjika ndoa yako, wewe endelea kumwambia mshikaji kwamba ni watoto wake. Kwa yule mdogo wake akaniambia kwamba ujauzito na yule mwanaume mwingine. Na kule mwanaume mwingine akakubali, sababu alikuwa mshikaji wangu. Kwa hiyo tukakubali kumfichia sababu ashaingia kwenye ndoa, isije ikavunjika. Kwa akawa na mapacha hawa wanne ambao watoto ni wa mwanaume mwingine, sio wa yule mshikaji. Sasa yule mshikaji mimi nikimwona mtandaoni anajisifia, na watoto wanne, anahangaika kulea watoto, anaenda kwa Alikiba, anamnyoa Alikiba, Alikiba anampa 400,000. Unaona yeye yule akimnyoaga Alikiba anapewa hela ndefu. Alikiba anampaga 400,000, 500,000. Kwa Alikiba ndo kama anaipush ile familia kufanyaje kulea wale watoto, sababu yule mshikaji kazi yake ya kunyoa hawezi. Alikiba ndo anampush anamlipa hela nyingi. Sasa namuona mshikaji maskini anahangaika, anateseka, afa anajisifia kama na watoto wake. Yule hana uwezo wa kuzaa wale watoto wanne. Watoto wanne ni wa yule nani? Ni wa yule mshikaji. Na mimi yule mshikaji, huyu mke wake na Festo Kise, kuna kitu mimi nilimwambia. Nilipomwambia akakataa. Kwa ndio maana mimi nikamwambia leo siri nifanyeje? Nitoe. Nimwambia yule mshikaji anahangaika kulea watoto lakini watoto sio wake. Sasa nikwambie na siri. Unaona wale watoto, Festo Kise kuna siku aliwachukua wale watoto akawapiga fimbo, akapiga afa akaposti mtandaoni. Yule mwanaume ambaye ndo baba yao akawaona wako mtandaoni wanapigwa. Yaani yule mshikaji, yule demu alichomfanyia ni kitu kibaya. Bwana mshikaji anatumia hela nyingi sana. Akaenda kwa Alikiba anapewa hela nyingi. Akija hela zinaishia kwa watoto, anashindwa kufanya vitu vya maana wakati watoto sio wake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi kimeniuma, na huyu msichana mimi na yeye tumezingwana, ndio maana mimi nikaamua kulibwaga hadharani kusema, nimwambie Festo Kise, hao watoto sio wako. Yaani watoto wanne unajifanya sijui baba wanne sio wako, maana wewe una mtoto na yule binti, yule binti tu anakudhulumu, sio watoto wako. Usijisifie, sio watoto wako.
Sawa. Pengine Festo Kise anakusikia hapa. Unadhani nini anatakiwa kifanye sasa?
Kitu ambacho anatakiwa kifanye ni kwamba wale watoto warudishe kwa baba yake.
Akitaka mpaka kesho nitampeleka kwa babake, nitamuonyesha na wanafanana baba yao kabisa. Kwa hiyo achukue wale watoto awapeleke, ajitue mzigo. Mimi namwambia kama mshikaji wangu, namshauri kama mshikaji wangu. Yule ni kijana bado anapambana. Kwa masuala ya kulea watoto, unajua sio mchezo eh. Watoto wanne wakati sio wa kwako inakuwa sio kitu kizuri. Achukue wale watoto, mimi nitamwelekeza baba yao alipo, awachukue. Kama yule mwanamke atatamani kumwacha amwache, kama atatamani kubaki nao abaki naye, ila watoto waendelee kulelewa na nani? Na baba yao. Wale watoto sio wake. Wale mapacha sio watoto wake. Acha kulea watoto ambao sio wake. Na mimi namuonea huruma sababu hela nyingi zinatembea pale katika kulea wale watoto.
Kwa hiyo baba yao anafahamu kwamba watoto wake wapo sehemu.
Anajua kwa sababu yule binti alibeba ujauzito. Yaani babake na wale watoto ni mtu mzima, asingeweza kumuoa yule binti. Kwa binti baada ya kupata mwanamume akaenda kwa akaona ile asimharibie ndoa, ndio maana akamwacha. Akamwacha, ila naye anatoaga matumizi, anampa mwanamke. Lakini mwanamke akipewa hasemi kama akapewa, lazima mshikaji huyo anamkamua atoe matumizi.
So, namna unavyomtazama Festo Kise, yeye yupo tayari kuachia wale watoto.
Sasa sio wake. Kama anabisha akapime DNA. Kama ana hela kupima DNA, na tena mimi hela kupima DNA nitampatia. Sio hela nyingi eh.
Sasa hii ni jambo zito kidogo kwa sababu ukiangalia watoto ni wengi na watoto ni namna ya kuwalea wanahitaji msaada. Pengine kuna watu walikuwa wanahitaji kuwasaidia kuwalea. Inapotokea mpanganyo kama huu, unadhani msaada unaweza kaupata kweli?
Yaani yeye yuko hivi. Akikubali kwamba leo watoto ambao sio wake ni yeye mwenyewe. Ila mimi nishamwambia watoto sio wake. Yeye ananijua. Ananijua na Tabata mimi watu wote wananijua. Mimi nilivyo karibu na Festo na mke wake. Kwa mimi kitu ninachoongea sio uongo. Wale watoto sio wa kwake. Yeye afanye juu chini. Mimi nitamchangia hela ya kwenda kupima DNA ila hakikishe kama watoto sio wake. Ila sasa akikubali kuwalea kama msaada, kama analea watoto yatima, sawa. Akikubali awarudishe kwa baba yao, nitamwelekeza baba yao alipo, afanyeje, awapeleke pale wakalelewe.
Mimi nitabidi nichukue hatua niweze nimfuate nizungumze naye kuhusiana na watoto, nisikie yeye kauli yake ipoje kuhusiana na watoto.
Haina shida, wewe mfuate ili ubalance story, ujue je yule jamaa yeye anasemaje kuhusu hao watoto. Lakini kama ikiwezekana twende wote ili mimi niweze kumhakikisha kwamba watoto sio wako na tumite baba yao wa ukweli aje pale. Waanze kubishana, uone wale watoto wanafanana na nani. Wale watoto wanafanana na baba yao, ushanielewa eh? Yaani yule alichomfanyia ni kama vile mamake na Diamond alivyomfanyaga mzee Nasibu Abdul, akamwambia Diamond babake. Si unaona amekuwa akamwambia sio babako, babako ni huyu. Kwa ndio kitu kama hicho kinachofanyika. Lakini mimi nimemsanua mapema kabla hajatumia hela nyingi sana, kwamba ashtuke akapime DNA, watoto warudishe. Watoto sio wake, anateseka bure, anahangaika bure, mara anaitwa mahakamani, mara anafanya nini, lakini watoto sio wake.
Sawa. Bwana, mimi nakushukuru na nitaichukua hatua na bila shaka nitakutafuta tayo twende wote.
Sawa sawa.
Shukrani. Sawa. Bwana, mimi nakushukuru na nitaichukua hatua na bila shaka nitakutafuta tayo twende wote.
Sawa sawa.